Tanzania ni mojawapo ya nchi duniani iliyofanikiwa kupunguza vifo vya watoto chini ya miaka 5 kwa theluthi mbili na kufikia mpango namba 4 wa malengo ya milenia. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imechangia mafanikio hayo kutokana na mchango wa serikali pamoja na wadau wa maendeleo uliowekezwa kuboresha miundombinu ya utoaji huduma wenye takriban thamani ya shilingi bilioni 4.9. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imetengeneza vitengo maalum kwa watoto wanaohitaji huduma za uangalizi maalum, yani ICU, Intensive Care Unit, na kufanikiwa kupunguza vifo vya watoto waliokuwa wakihitaji huduma hiyo kutoka asilimia 70 ya vifo vilivyokuwa vikitokea ndani ya masaa 24 na kufikia asilimia 30. Huduma za uangalizi maalum, yani ICU, hizi zinahudumia watoto wenye umri kuanzia siku 1 mpaka 28 na watoto wenye umri wa siku 29 mpaka miaka 14. Kwa watoto wote wanaozaliwa Muhimbili na wanaoletwa kwa njia ya rufaa kutoka takriban hospitali zote nchini. Tangu kuanzishwa kwake, Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imepunguza vifo vya watoto wachanga kutoka asilimia 19.2 mwaka 2017-18 mpaka asilimia 16.2. Hili ni punguzo la asilimia 3 mwaka 2018-19. African Digital Banking Summit kwa kushirikiana na Umoja wa Mashirika ya Bima, yani ATI, NIC, IC Alliance, Tanri, Jubilee Insurance, MGen Tanzania, Tanzindia na FBN Brokers kuleta mpango wa kufanya marathon ili kuchangia ununuzi wa vifaa vya kusaidia watoto njiti. Wamesema kwa awamu hii ya kwanza watachangia warmers kusaidia watoto njiti wasipate baridi ambalo kwao ni inaleta shida kubwa, na vifaa vitakuwa vina thamani ya shilingi milioni 100.